Efeso 4:11, Biblia inasemaje?
Biblia inasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
Biblia inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Sasa wengine wanaokataa mitume na manabii, hawa wanasoma Biblia babao nani? Halo? Hawa ambao wanasema hakuna mtume duniani, hawa ambao wameandikwa kwenye Biblia, basi ujue kila ambaye anayesimama kusema mitume au manabii, huyo sio mtumishi wa Mungu, bali atakuwa ni mtumishi wa shetani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe ndio alitoa kuwa mitume, akatoa kuwa manabii, akatoa kuwa wachungaji, wainjilisti na walimu. Sasa ina maana huyu ambaye anayesema hapana mtume, hapana nabii, mojawapo huyo anayemtumikia shetani ndiye anapinga kile ambacho Mungu alichosema. Naye alitoa wengine kwa mitume, manake Yesu mwenyewe alitoa wengine kuwa mitume. Kwa nini? Kwa sababu aliona. Hebu endelea pale mbele tusikie alimaanisha nini kuchagua hao watu watano.
Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha.
Anasema hivi, kwa kusudi la kuwakamilisha. Manake kanisa lisipokuwa na misingi hiyo mitano, kanisa halijakamilika. Manake pasipokuwa na mtume, pasipokuwa na nabii, pasipokuwa na mwinjilisti, mchungaji, walimu, manake kanisa halijakamilika. Kuiweje watu wanapinga nabii, wanampinga mtume? Manake hilo sio kanisa, bali kijikanisa. Halo? Unapoona mtu anafika mahali anasema hapana mtume, hapana nabii, basi ujue hiyo sio kanisa, kwa sababu mwenyewe amesema kwenye Efeso hapo 4:11 ya kwamba na wengine aliofanya kuwa mitume, na wengine aliofanya kuwa manabii, wengine akafanya kuwa wainjilisti, wachungaji na walimu. Maana yake kumbe tena akasema kuwafanya hivyo ili kukamilisha. Kumbe kanisa haliwezi kukamilika pasipo mitume, manabii, na hao ndio waliopewa kuwa misingi. Sema misingi. Hebu tuende kitabu cha Matendo ya Mitume haraka haraka hapo. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 26:28 haraka haraka. Matendo ya Mitume 26:28 haraka haraka pale.
Anasema Agripa
Ehe. Matendo ya Mitume 25, 20 ngapi? 26:28. Matendo ya Mitume 26:28. Matendo ya Mitume 26:28. Anasemaje? Ndiyo.
Agripa akamwambia Paulo kwa maneno machache, wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
Ehe. Akamwambia Paulo kwa maneno machache, kunifanya mimi kuwa Mkristo.
Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi, isipokuwa vifungo hivi, isipokuwa vifungo hivi.
Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi, kwa kufanyaje, isipokuwa vifungo hivi.
Mfalme wa liwali na Bernike na wale walioketi pamoja nao wakasimama.
Ehe. Ndio, ndio, pamoja nao wakasimama.
Hata walipoondoka wakasemezana wakisema, mtu huyu hatendi neno linalostahili kifo wala kufungwa.
Hata alipoondoka wakasemezana wakisema, mtu huyu atendi neno linalostahili kifo wala kufungwa.
Agripa akamwambia Festo, mtu huyo angeweza kufunguliwa kama asingelitaka, kwani kwa Kaisari.
Agripa akamwambia, angeweza kufunguliwa kama asingelitaka. Ndio mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, nataka nizungumze na watu ambao yamkini ushawahi kutana na watu ambao wanazungumza vibaya kwa habari ya mtume au nabii. Haleluya. Biblia yenyewe, huyo Yesu ambaye anayezungumzwa ndiye aliyepitisha mitume, na maana yake unapoona mtu yoyote hataki habari ya mitume na manabii, maana yake huyo mtu ina maana aamini habari ya kufa kwake Yesu. Halo. Ukiona mtu ambaye aamini katika utume na unabii, maana yake moja kwa moja huyo mtu hayupo katika kumwabudu Yesu. Maana yake huyo kuna Mungu mwingine na mwabudu. Kwa sababu kanisa limejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Na kwa kufanyika hivyo, maana yake palikuwa na ushirika, sema ushirika. Sasa leo nataka niongee nini? Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza. Watu wengi leo hii kwa nini hawafanikiwi?
Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu mimi ni mshirika, nimepewa mchungaji. Kwa mfano, nimepewa mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Simama tu hapo hapo, Simama. Nimepewa mchungaji. Ikitokea nikamsikiliza vile ambavyo Mungu anavyotaka nifanye, maana yake mimi sitapotea. Hebu soma pale Efeso ngapi? 20 ngapi pale? Tusikize pale Mungu alivyosema pale. Nani? No, Yeremia. Oh, rikarababa. Yeremia 4, Yeremia 23 mstari wa 4 pale. Yeremia 23 mstari wa 4. Alisemaje pale? Yeremia 23 mstari wa 4.
Anasema,
Yeremia 23 mstari wa 4 pale anasemaje?
nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana.
Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea mmoja wao, asema Bwana. Sikiliza, maana yake kumbe ndani ya mtumishi kuna kitu juu yake cha Mungu ambacho kinafanya mimi nisipotee. Sema mimi nisipotee. Ndani ya mtumishi kuna kitu kinawekwa ambacho kinifanye mimi nisipotee. Sasa kwa nini ninapotea? Kwa sababu pale inapofika mimi nakaidi maelekezo ya yule mtumishi wangu, lazima nipokee. Mchungaji yoyote anaposema sasa hivi tunapita kushoto, wewe ukipita kulia usitegemee litakalo kukuta utamlaumu mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu ulikaidi maelekezo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi leo hii imefika mahali wanapotea. Kwa nini? Kwa sababu hawatii maagizo ya watumishi wao. Lakini ikitokea mtu mwingine akamuelekeza, atasema kweli kabisa, hata mbona mtumishi wangu haja kunielekeza hivi, itakuwa hivyo hivyo. Wako tayari kufuata maelekezo ya watu wengine kuliko baba yao wa kiroho. Halo? Sasa ikitokea yule mtu akapata shida, anaanza kumlaumu Mungu huyu ambaye anaposali. Amesahau kuwa kuna mahali alikaidi maelekezo ya baba yake, akaenda kusikiliza baba wa jirani. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo hii shetani ametengeneza roho watu kuamini mafundisho ya baba yao ni wachache, ila akisikia mtu mwingine anafundisha kitu ndipo anaelewa, lakini kile anachofundisha kila siku anakidharau. Kwa nini? Kwa sababu watu wametengeneza roho ya mazoea. Sema roho ya mazoea. Tambua mchungaji amewekwa roho, amewekewa roho ya kufanikisha watu. Inapofika mahali mimi sifanikiwi, kwa nini? Kwa sababu kuna mahali utakuwa haujasikiliza vizuri maagizo. Kwani sipokei baraka napotamkiwa baraka? Kuna mahali haujatii maagizo. Kwa nini mimi sifanikiwi? Kuna mahali haujatii maagizo. Halo? Kumbe juu ya wachungaji kuna kitu kinaitwa cha kufanikisha watu. Na nyuma ya hapo kila ambaye yuko chini ya yule mchungaji ambaye amewekwa na Mungu, sikiza, Biblia inasema hatapotea. Iweje mtu anapotea? Kuna mahali hajasikiliza vizuri maelekezo ya baba yake au mchungaji wake. Leo hii kwa nini nasikia? Leo hii kwa nini nasikia? Oh, kuna mtu amekufa ghafla. Haleluya. Yule mtu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtoaji. Yule mtu amekufa, alikuwa jamani, alikuwa vizuri tu, alikuwa ni kiongozi mkubwa. Jamani, yule mama alikuwa ni mtoaji. Jamani, yule mama alikuwa amekufaje kufaje? Yule baba jamani alikuwa anafanya kazi za Mungu pale kanisani, amekufaje kufaje? Sikiliza, ipo hivi. Wakati ambapo mtu anaambiwa, mfano, Bwana Yesu apewe sifa. Je, ninyi mama wawili kwa kidogo. Mfano hawa wamama, haleluya. Hawa wamama itokee wana maombi ya kutamani Mungu awape, mfano wanaomba wapate nini labda. Unataka nini mfano? Achana na hela. Nyumba, si ndio? Hiyo nyumba tuseme huyu ni mtu na mdogo wake. Wamesema tunatakiwa tupate nyumba tujenge ya kupangisha ili maisha yetu yakae sawa. Au tuseme tuchukulie biashara, au ni marafiki wawili walioambizana ya kwamba tumuombe Mungu tupate biashara. Sema biashara.
Sasa hawa mama watasema tunaingia kwenye maombi ya kujilazimisha kufunga siku 7. Sema siku 7. Watafunga siku 7. Wamama hao wanamaliza maombi siku ya 7. Mungu anachofanya, anaona kwamba hawa mama hawana kazi, hawana biashara, hawana chochote cha kuwafanya waweze kupata hiyo biashara ya mkini ya milioni 1. Sema milioni 1. Anachofanya, anamuinua mtu mmoja ambaye anaitwa Pastor Ima. Yamkini huyu mtu ana hela au hana hela, cha kufanya Mungu, kwa sababu huyu ana connection ya kuleta milioni 1. Anachofanya Mungu, anamuinulia riziki, njoo haraka haraka. Huyu jamaa atasikia tu, Bwana Ima, nasikia tu nihifadhie hii hela, nitaichukua hata mwakani, mimi hela nasikia tu nikupe uniwekee. Wakati huyu atakapompa huyu hela, ndipo itakapotokea. Bwana Yesu sifa. Mfano hii ndio milioni 1. Haleluya. Mpe sasa huyu. Sasa huyu anapewa hii hela, yeye akijua anapewa ahifadhi, lakini baadaye Mungu anamwambia hii hela naitaka. Halo? Yamkini huyu mtu hana hela nyingine ila ndio hiyo, ila inapofika kwake anaambiwa hii hela naomba ukampe Mama Arafati. Sasa wewe utasema hivi Mama Arafati nikimpa hii hela ataifanyia nini? Yote hii nimpe Mama Arafati kweli? Yote hii? Huyo sio Mungu. Nikimpa Mama Arafati atajisahau. Halo? Atanidharau, hata niheshimu kama anavyoniheshimu kila siku. Hata Mama Arafati anakuja hivi kuniambia animuombee kila siku. Nikimpa hela hatakuja, hatakuwa anakuja kuniambia nimuombee. Haleluya. Kwa huyu sasa anaanza kutaka kuchukua mamlaka ya Mungu. Anafurahiaga Mama Arafati anavyokuja kwake, Pastor Ima niombee, mwenzako biashara ngumu. Anasema nikimpa Mama Arafati kweli hii ni sauti ya Mungu. Bora niende nikatoe madhabahuni nikampe mama matajiri. Kwa huyu atachukua akili yake ya kibinadamu kwenda kumpa mama matajiri. Kumbe Mungu anachotaka huyu ampe huyu mama kwa sababu kuna uhitaji. Mungu huyu anasumbuliwa na Mungu. Mungu anamsumbua huyu. Mungu akiangalia huyu mama anafunga leo siku ya 7 atakufa. Kwa nini mama anafunga kuniomba mimi? Anamlazimisha huyu mtu aende akampe Mama Arafati 1000. Haleluya. Milioni 1. Haleluya. Sasa Mungu anapoona huyu mtu ni mbishi, Mama Arafati anaendelea siku ya 8, siku ya 9 madonda ya tumbo anatafuta. Mungu anasema Mama Arafati, nani atanifagiliaga pale kanisani? Nani atanifagiliaga pale kanisani? Kama huyu mama atakufa, Mungu anachofanya anasema sasa sikiliza. Anachofanya huyu jamaa asipoangalia anakufa. Mungu anaweza akamuua ghafla tu anakufa. Kwa nini? Ni bora afe yule kuliko huyu ambaye anamfagiliaga hapa kanisani. Nani atafagia kanisani kama atakufa kwa kufunga? Kwa Mungu anachofanya anamuua mtu yule ambaye amekaidi kuleta pesa kwa yule ambaye alikuwa anafunga. Anainua mtu mwingine. Huyu naye ataambiwa sasa, hebu peleka pesa kwa Mama Arafati haraka kabla hajafa. Huyu naye asiposikia na yeye kwisha habari. Anainua mtu mwingine mpaka atokee yule mtu atakayetii sauti. Tena sio kwamba atafanya kwa miaka mingapi, anaweza akafanya ndani ya siku moja akakata watu zaidi ya 100 mpaka apate mtu ambaye atakayetii sauti yake. Halo. Changamoto nafundisha watu sijui naeleweka. Sikiliza. Huyu mama sasa, Mungu mbona Mungu nikumbuki? Kumbe mume wake anapata hela. Anasikia sauti, mpe mke wako leo shilingi 50,000 ya matumizi. Akija pale, sijapata kazi leo, sina hela. Kumbe ana hela. Mungu anachofanya sasa, inatokeaga ile hasira. Anaamini mume wake hela, sasa anajikuta wote wanateseka. Mungu anasema bora wote wakose. Kwa nini? Ndio maana mnajikuta nyie wa mama mnafika mahali hali ngumu ndani. Mungu anaona ameshampa pesa mume wako, alafu aleti nyumbani. Anaye anamnyima wote mkose. Ili mradi wewe uende ukatafute pesa upate. Ili mradi wewe upate 100 100 ule. Anachofanya anainua uchumi kwako mama, ili mendelee kula. Mume wako anamfundisha adabu.
Amen.
Ndivyo alivyo Mungu.
Amen.
Kwa wengi wanakuwa leo wanalaumu, kwa nini Mungu anisikii? Sio Mungu akusikii. Mungu anasikia maombi. Ila anayeambiwa alete ndio anajifanya asikii. Anayepewa alete ndio anajifanya haelewi. Sikiliza.
Na dokta fulani alikuwa anaitwa Dokta fulani, haleluya, katika mji fulani. Yule dokta alikuwa anasali kanisa fulani, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule mama alikuwa, yani hakuna mchango wa ujenzi unaotolewa pale kanisani asichange. Mchango sijui wa makongamano usitoke. Lakini siku moja akaambiwa na Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Ile ndio nilishangaa, Mungu habagui dini. Ilikuwa inatakiwa ijengwe shule, sema shule. Yule mama alikuwa na mshahara mnono. Mungu akamwambia hiyo shule inatakiwa ujenge wewe, sio waamini wengine. Na kanisa lina watu wengi zaidi hata 500, 1000 huko. Lakini akaambiwa tu hiyo shule nataka unijengee wewe. Halo. Yule mama akasema, ni hela zangu zote za benki nikajenge shule ya kanisa. Mimi sina akili. Akadharau. Kilichotokea, yule mama alikuwa anapenda kuendesha pikipiki zile za kike. Haleluya. Ghafla akapinduliwa na pikipiki. Yule mama yani alikuwa ana kashepu kama kaumbo namba 8 hivi. Alikuwa na kapua kama kamke wangu, wale watu wa nani wa Rwanda huko wanavukiwa virefu. Basi bwana alikuwa yuko vizuri, bwana alipata ajali na kwambia kalio likachomoka, pua ikachomoka, jicho chongo, kwa akawa anatembea namna hii. Fikiria amekaa hospitali mwaka mzima na kuja kutoka. Ni kweli yuko hai lakini jicho pako hana. Namba 8 imekuwa si namba 0, yani hata ieleweki imekuwa namba ngapi? Hela zile ambazo alizizuilia zote zilienda kwenye matibabu. Alafu alivyokuja kutoka na kazi hana tena. Anaendaje kufanya operation kwa mgonjwa akiwa na jicho chongo? Mikono yenyewe imekaa hivi, atashikaje hata huo mkasi? Mungu huyo. Hakutaka afe, ila alimfundisha adabu. Mimi nilikuwa sielewi. Nilikuwa sielewi, nikasema hivi inakuwaje? Ila Mungu kadri anavyoendelea kunifundisha namna ambavyo watu wanavyokuwa wabishi, ndivyo inavyotokea. Ona changa jamani, yule hivi kweli yule kiongozi mkubwa kwenye ile kanisa kafaje? Nyie mliozali kwenye makanisa mnajua jamani, baba amekufaje? Kwani maana alikuwa umri? Shida sio hivyo. Shida kuna mahali watu hawasikii. Kwa huyu mama Arafati hapa anaomba kila siku. Oh, Mungu nikumbuke mimi. Kumbuka watoto wangu. Hey! Oh, kumbe ikitokea kwenye familia yao kuna mtu mmoja, iwe dada yake kaka yake, ndo anayekandamiza hao masikini. Mungu akiona anachoka huyu mtu kulia, anaona mbona analia kila siku analia. Mungu anasikia hasira. Anajua anashangaa mama Arafati asikia, ndugu yako fulani amekufa, amekufaje? Huyu naye atasema jamani amekufa, kumbe bila kujua amesaidiwa. Mungu kuna mahali anafika anachoka. Anapoingia kwa ima anashangaa analia kila siku analia. Anaangalia chanzo, huyu analia nini? Mbona nishamjibu? Mbona nishamjibu huyu? Anatuliza malaika, anaita tena malaika wanafukuzwaga kazi na wengine wanakufa kabisa malaika. Yaani mpaka anakuja kujitetea washakufa wengi. Kwa nini nyie Mungu anawaadhibu? Kwa nini? Kwa nini mnachelewesha baraka mpaka yule mtu analia? Ananiona mimi muongo. Si mnaelewa nyie point naongea. Mungu anafika mahali anawalaumu malaika na majeshi yake. Kwa nini nyie fulani ananiona mimi muongo, anasali kwa matajiri alafu haoni majibu? Wakati toka mwaka wa jana au mwezi uliopita nilishawaambia mpeleke baraka zake. Ndipo wanakuja wanawaambia, oh baba tusamee. Mbona sisi tulishapeleka baraka tushaachia, lakini mlango wa kazi wa yule dada ili apate kazi upo kwa dada fulani ambaye ndio tumemwambia amtafutie, amepata connection, ameshasikia kuwa kuna kazi nyingi zinatafutwa, ila yeye hataki kumwambia yule dada. Lakini kazi mbona tumeshaachia, ila yule dada ndo mbishi, tunamwambia mwambie fulani umpeleke kule naye akafanye kazi, ila yule dada mbishi. Mungu anasema kwa hiyo kumbe huyu analia kwa sababu ya huyu. Wewe kosa kazi, huyu anapata kazi. Kwa Mungu kuna muda anakasirika, sio kwamba hapo watu wamjibiwe. Sio kwamba mpaka Mungu hawezi kushuka yeye kama yeye. Mungu akishuka kama yeye kama yeye, hapa hakuna anayekaa hapa. Mtabaki peke yangu, labda sina mazambi.
Lakini Mungu akishuka hapa, hicho kiti kinakuacha. Hiyo nguo inachanika inakuacha, inarudi kiwandani kule, maana itaulizwa umepata nini hapa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatumia mtu kuja kukuletea wewe. Yamkini kuna kabiashara nyie mnauzaga maandazi, mboga mboga. Kuna mtu anafahamu kabisa kuna connection ya mboga kule Kionda. Ukipeleka mtaa fulani kuuza mboga zinauzika. Lakini huyu mama kila siku anatembeza, jamani mboga. Mboga jamani mboga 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 haziuziki. Kumbe kuna mtu ameshaambiwa, mwambie mama fulani kuna sehemu ukipeleka mboga zinaisha zote. Lakini huyo mtu anajifanya na roho. Akisema nikimfanikisha yule atajiona. Kwa anaminya. Aisa inatokea hivi. Mungu anasema huyu mama anaendelea kulia, wewe, ye Mungu wewe, kwa nini unabariki wengine mimi unaniacha? Mungu anasema jamani, Mungu anasikia machozi. Huyu mtu unampenda hivi analia. Kwa nini neno na Mungu anakamata malaika, wewe Mikaeli, wewe wewe wewe, wewe piga makofi. Mikaeli baba tusamehe, mbona tumeshaachia? Wakiangalia kumbe kuna kamama kamoja kanazuia connection na wenzake. Kanakatwa, nakuta mwingine ajisikii, anakatwa kabisa, anafilisika hadi kanisani. Kwa hiyo kumbe alitumika kuwa mlango huyo kumpa kazi mtu wa kule, na kuna mtu alitumika mlango kumpa kazi. Mungu anatoa connection kwa binadamu na binadamu. Ila changamoto wanaotumika kuwa connection huwa hawanakaidi sauti ya Mungu. Hiyo ndio imepelekea leo hii duniani watu hawafanikiwi. Jamani wenzenu, mimi acha tu biashara yangu ngumu. Sikiliza, Mungu kuna mahali anatamani kila binadamu amefanyika kuwa lango kwa wengine. Leo hii mshirika anapiga mahesabu, hivi nikimpa mtumishi hii pesa atafanyia nini? Yaani anasahau kuwa yeye ameambiwa atoe hiyo ni sadaka, mpaka ajue hiyo pesa atafanyia nini. Hivi sadaka nikimpa huyu, nikitoa sadaka shilingi 10,000 hii ataifanyia nini yule mtumishi? Anaanza kuchambua. Haleluya. Mke wake atajidai tu, ataanza kutulingia hapo. Bila kujua yamkini mimi nina maelekezo ya hiyo sadaka 10,000 yako, kuna mahali niipeleke. Halo. Sikiliza. Watu wengi leo hii kwa nini wanaangamia au wanafilisika? Wanakuwa maskini kwa sababu wamefanyika kuwa njia. Yamkini wewe huna kazi, lakini umefanyika kuwa lango. Kuna mtu ukimsaidia na wewe ndipo unafanikiwa. Kuna mtu ukimfanikisha ndipo unafanikiwa, lakini ukitaka ufanikiwe wewe ndio wengine wafuate, utachelewa sana. Ili ufanikiwe lazima kwanza ukubali kuwafanikisha wengine, ndipo na wewe ufanikiwe. Ila ukitaka ufanikiwe kwanza wewe wengine wafuate, utachelewa sana. Mwambie ndugu yako utachelewa sana. Kwa hiyo watu tumepewa wachungaji wazuri, ila changamoto watu wanashindwa kuwatumia hao wachungaji. Halo? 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 Hey, mbarikiwe mkakae.